Karibu tena mtazamaji, unatazama Kivumbi cha mwaka 2017. Hivi sasa mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Witi, jina langu ni Zubeida Koome, tukiwa studioni na Ali Manzu, tukiwa tunakuletea matukio mbalimbali yanayojiri kote nchini, tukiwa tunaungana na wanahabari wetu kutoka pembe zote za nchi wanaotuarifu kuhusiana na uchaguzi uliofanyika jana na matokeo ya hivi sasa kuhusu uchaguzi huo. Na sasa hivi tuingie katika kaunti ya Mombasa, kaunti nambari 1. Francis Ontomwa anafuatilia hali ilivyo katika maeneo hayo. Francis, nini ambacho unaweza kutuarifu kwa hivi sasa?
Asante sana Zubeda, na tuko katika kituo cha kujumulisha kura hapa katika kaunti ya Mombasa katika chuo cha Bandari. Na pakubwa Mombasa imekuwa tulivu siku nzima. Kulikuweko na video ambayo ilikuwa ni ya propaganda ikienea mitandaoni kusema kuwa kuna hali ya mshike mshike hapa Mombasa, lakini hali ni tulivu, na kufikia sasa bado wakazi wa hapa wanazidi kungojea matokeo rasmi yaweze kutangazwa na wakuu wa IEBC. Na hivi sasa moja kwa moja nataka kuingia kwa mazungumzo ya moja kwa moja na msimamizi wa zoezi hili kaunti ya Mombasa ambaye ni Nancy Kariuki aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na swala hili zima. Karibu sana KTN.
Asante, asante
Tuanze na kuwa sasa shughuli imekamilika, mlifanya shughuli yenu jana. Kufikia sasa mahali mlipoketi, mnaweza kuambia Wakenya kuwa mmewafanyia zoezi ambalo ni la haki na uhuru?
sana. The best that there has been. Eh? Tumejipanga miaka 5, kazi ikaendelea. Mlikuwa kwa station nyinyi wenyewe mkaona. Hapa hakuna mtu tuli identify na manual. Kwa hivyo kile kidude cha identification tulitumia throughout. Hatukuwa na shida ya stima. Na watu kweli walitokea. Na by tuseme saa 10, saa 10:30 kulikuwa hakuna laini refu, so tulijaribu.
Wakati fulani kukakuwa na maamuzi ya koti kuwa uchaguzi uweze kutangazwa ama matokeo yaweze kutangazwa kutoka vituo katika maeneo bunge. Je, tueleze hili linafanyika, na kuna suala la fomu 34A na B. Fomu hizi ni zipi hizi, Wakenya waweze kuelewa, na huwa zinapelekwa vipi katika kituo cha Nairobi?
Sidhani koti ilisema kitu yenye haiko kwa, what do you call it, the procedure. Manake results bado zinatoka kwa polling station. Results zote za the six elections zote zinatoka kwa polling station. Kama ya presidential election inarekodiwa kwa form tunaita form 34A. Ya member of National Assembly 35A. So hizo form zote sita za polling station huwa tunaziita A series, na inaanza 34 mpaka 39. 39 ya governor. Kama results zimetoka hapo sasa zinaletwa constituency. So constituency hapo ndio ile first office ya commission, establishment of the commission. Ule returning officer ako kwa constituency ni permanent employee of the commission. Sasa pale ndio hata yeye mwenyewe ndiye anapata zile hata ballot boxes, polling station diary. So hata traditionally hiyo ndio the first contact kwenye results zinakuwa collated. When we say collating ni kila form sasa una record kwa ile form tunaita B series. So utakuta ya presidential election ni B series, ya member of National Assembly ni 35B, MCA 36B. So hizo zinatumika kwa constituency. Lakini sasa ile form 35B ya member of National Assembly inakuwa pia ni final ya constituency ya kudeclare ile result ya member of National Assembly. 35 pia inakuwa 35B pia ni final kwa constituency kwa sababu pia ndio ina declare zile results za member of National Assembly, County Assembly. Sasa hizo zingine zote ni collated. So mpangilio ni kuwa after collation yule returning officer mwenyewe alikuwa asonge na zile results za president aende national office, kwa sababu I think ku avoid anxiety, na mdogo wake deputy naye aelekee kwa county akipeleka results za governor, senator na county woman rep. So si tofauti na ule mpangilio wa results process tulikuwa tumeupanga as a commission. Nafikiria ile tofauti kidogo tulikuwa tumefikiria ni ile hakuna Kwenda kupeleka zile results, lakini hakuna kitu ilikuwa mpya, so everything ni vile tulikuwa tumepanga tangu mwanzo.
Kumezuka suala la udukuzi au ukipenda hacking, ambapo Wakenya wanataka kuuliza maswali mengi kujua how safe are your systems kuhusiana na kuna watu wanaweza kuingilia mitandao yenu. Unaweza kuongelesha Wakenya au kuwapatia uhakikisho upi kuhusiana na hilo?
Sitaki kuongea juu ya Nairobi, lakini yale matokeo nimeona kwa notice board hapa ya Mombasa County yako kwa kila polling station result declaration form, na ile form after ilijazwa sasa ile dude ya kutransmit na mambo mawili yanafanyika. So presiding officer ana record ile information, ana key information kwa hiyo dude ya kutransmit, na pia anashika ile image ya ile form so that in case of transmission kuwe na gap, ile form, ile image ameshika nao ndio itakuwa msema kweli. Na before I transmit zile elections lazima awaonyeshe wale agents, na wote agents wali sign hiyo form. Ukiangalia hiyo picha image utaona zile signatures za agent. So mimi sijui hacking ni nini. Mimi ni elections manager, but ile results nimeona sasa governor, woman rep, member of National Assembly, member of County Assembly, gani ingine, senator, zote ni zile results niliona zikikauntiwa kwa polling station. So I think hiyo ndio unaita hacking.
Mwisho kabisa, swali la mwisho kabisa tu, katika kituo hiki cha kujumulisha kura tunaona kuwa wakazi ama wanasiasa vilevile wanafika mahali hapa wakitaka kujua tu hizi kura zimeenda vipi. Ni lini wakazi wa Mombasa watajua kura au matokeo ya wale wagombea ambao waliwapigia kura?
By the time nilikuwa natoka hapa, which is a few minutes ago, tulikuwa na less than 20 stations zenye hazija transmit. Haya, ile result imekuwa transmitted. Tafadhali na watu waangalie vizuri, hata ukitaka image. Those are the final results. Haitabadilika. Lakini kwa sababu ya declaration, kuna ile sasa kushikanisha zile results ndio tuongeze tuseme huyu candidate amepata hizi. Sasa hiyo itatuchukua muda kidogo kwa sababu kazi ni nyingi, zile form ni sita kwa constituency lazima ziishe. Pia yule constituency returning officer lazima declare, ndio sasa aanze movement ya results, tena kuweka zile ballot box safe. So tukiangalia, as I was talking earlier, niliona only about 202 walikuwa wamefika kwa tallying centers, the respective tallying centers, and I have 934 stations. We are very keen about accuracy of the results. So kulingana na vile naona labda the first constituency should be Jomvu constituency, which is a bit faster, should probably be reaching us itufikie tuseme kutoka saa 5 saa 6 za usiku.
Okay.
So hii kazi tutaifanya mpaka kesho asubuhi. Inshallah saa 6 kesho ndio tutakuwa tumemaliza.
Naam. Asante sana kwa muda wako, shukran sana. Bi Nancy Kariuki hapo akizungumza na sisi kutuelezea mawili matatu. Wakazi wa Mombasa bado wanazidi kusubiri kujua kirasmi nani gavana wao, nani seneta wao, nani kiongozi wao katika nafasi ya mbunge. Kwa hivyo ni masuala ya kuzidi kungoja hapa, akisema kuwa wakati wowote watakuwa wakitoa matokeo hayo. Lakini pakubwa Mombasa ni tulivu na wakazi wa hapa wanazidi kudumisha amani, na ni wito ambao unazidi kutolewa kwa watu waweze kusubiri matokeo haya kwa njia ambayo ni tulivu. Kwako Zubeda.
Naam, na ndilo la muhimu zaidi kuhakikisha kwamba taifa linadumisha amani wakati huu ambapo IEBC pia imesema inatekeleza uchunguzi kuhusiana na hayo madai ya udukuzi. Japo Nancy pale amesema hajui hacking ni nini, lakini la muhimu zaidi ambalo lime